Oi, inakuwaje? Mi naitwa Mr. JU60 Justino. Bana, shout out kwako wewe ambaye unaicheki video hapa sasa hivi, na hii ni channel mahususi kabisa na ni darasa huru kabisa kwa ajili ya masuala ya production, ikiwemo ni masuala ya kufanya mixing, mastering na jinsi ambavyo kazi zinafanyika hapa Iko Sawa pamoja na Cukaz Beat International. Mi naitwa Mr. JU60 Justino, Justin Kuka, natokea Iko Sawa na Cukaz Beat pamoja na Konko Gang kama kawa kama dawa. Shout out kwako once again, lakini pia usisahau kusubscribe wakati unaangalia hii video, ila pia kuna kengele hapo chini ya notification, hakikisha unaibonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kila nikiposti video mpya masuala ya kufanya mixing, mastering na jinsi ambavyo huwa tunafanya, unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Nikukaribishe sana kuitazama, na leo tunaenda kuangazia nyimbo ya gospel, nyimbo ya injili kutoka kwake Catrina CJ anaitwa, nyimbo inaitwa Nyakati. By the way, nyimbo tayari imeshatoka, iko kwenye YouTube hapa na kwenye mitandao mingine yote, bila kusahau radio pamoja na TV, unaweza ukaipata hii nyimbo, au sio? Nitakuwekea linki yake kwenye maelezo hapo chini ama kwenye description hapo chini nitakuwekea link. Usisahau kusubscribe mwanangu. Tuisikilize kidogo, alafu tutakuja kuangazia jinsi gani ambavyo tumeimix hii nyimbo.
Oh, yeah. Oh. Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa kutoa jibu la kiwango cha upendo unaonipenda. Nimetafakari yale tunatenda na huruma yako, vile unatupenda, umekuwa mwema mpaka nashindwa namna ya kuelezea rehema, neema unazotupa bado tunazichezea, unatuvuta nao nao nao, unatukumbatia tukikosea, una huruma, dhambi unatufutia. Si mwingine ni wewe, wewe. Si mwingine ni wewe, wewe. We praise you Lord, natukuza jina lako mchana usiku. We praise you Lord, nyakati zote. We praise you Lord, natukuza jina lako mchana usiku. We praise you Lord, nyakati zote.
We praise you Lord. E bana, noma sana. Shout out kwa CJ Catrina, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri, anaimba vizuri, ana uandishi mzuri, ana melody nzuri kama ulivyosikia hapo pia. So nilikutana naye katika studio za Iko Sawa, Cukaz Beat Studio hapa alifika na akawa ana idea na anataka kufanya albamu yake, na hii ni moja kati ya nyimbo ambayo itakapatikana kwenye hiyo albamu. So nashukuru sana CJ, shout out kwako kwa kunihusisha kwenye albamu yako na kuruhusu niweze kukufanyia kazi moja. Hii video imefanywa na Msafiri Kwetu Studio. Video ya nyimbo ya Nyakati imefanywa na Msafiri Kwetu Studio pale, Traveler mwenyewe. Shout out kwa Traveler, bonge moja ya video, nenda kaitazame. Lakini tuende tukaangazie kitu ambacho tulifanya, jinsi gani ambavyo tulimix hii sauti ya hii nyimbo ya mwanadada Catrina. Kabla hatuja enda mbali, tusikilize akapela ya hii vocal ikiwa na effect, alafu baadaye tutamute hizo effect, tutasikiliza ikiwa raw, ikiwa kabla haijafanywa kitu chochote, then tutaelezea jinsi gani ambavyo tumefanya. Hii hapa bila effect yoyote.
Oh, yeah. Oh. Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa kutoa jibu la kiwango cha upendo unaonipenda. Nimetafakari.
Hii ndo sauti ilivyoingizwa studio kwa mara ya kwanza bila effect. By the way, ina effect ambayo kwenye hii insert ambayo amekuwa akirekodi yeye, hii channel ambayo amerekodia ina sauti za CJ.
Kuna auto tune ambayo nimeiweka kwa kiwango kidogo sana, nimeiset kwenye key ya nyimbo kulingana na uimbaji na key ya mziki ilivyo ni F minor. Nimeweka rhythm speed kidogo tu sana kwa sababu hakukuwa kuna haja ya kuweka nyingi, sababu Catrina ni mwimbaji mzuri, anaimba vizuri na anakaa kwenye key vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeiweka tu kama flavor, ipatie flavor tu kidogo. Sio msanii ambaye anatakiwa abebwe sana na auto tune na vitu vingine. Lakini pia nimeweka noise gate. Noise gate hii ni kwa ajili ya kuondoa background noise. Inategemea na eneo ambalo unarekodia sauti yako, especially hapa tulipo sisi ambapo tumerekodia hii nyimbo Kuka's Beat iko sawa, ni sehemu ambapo pametulia, pana utulivu wa kutosha, pana vifaa vya kisasa. Kwa hiyo sauti ya background haina, sio kubwa, lakini by the way tuna uwezo wa kuizuia kabisa pale ambapo itakapotokea iweze kuwa haisikiki kwenye nyimbo. Then baada ya hapo kinachofuata ni ku clean up session yako, na kama utakavyoona hapa kuna sehemu ambazo nimezikata. Hizi ni sehemu ambazo actually kulikuwa haimbi kitu chochote, kwa hiyo kama alikuwa haimbi tumezikata ili kuiweka vocal iwe vizuri zaidi, penye sauti pasikike, ambapo hapana sauti pasisikike kabisa. So ukishaandaa kuiclean, kuitengeneza sauti yako, ukisha clean, ukishatengeneza, unachokifuata ni kwamba unairoute hii kwenye group. Na nipende tu kukuambia kama umesikiliza nyimbo umeipenda, nitaweka mawasiliano yangu hapo chini ya Instagram, unaweza ukanifollow kama Justin Kuka. Kuna namba za simu pia nitaweka hapo chini kwenye description, so unaweza ukazitumia hizo kunitafuta na nitaweza kukutumia hii template, nitakupatia hii template ya Cubase. So itakuwa ni nzuri, yani wewe ni kuiweka, kuweka beat, kuseti tempo hapa. Una set tempo, unakuja kwenye auto tune, unabadilisha key ya hiyo beat yako, then unapata template ambayo tayari na plugins na kila kitu, unapata mwanzo mzuri wa kuanzia. So hii iko hapa kama ilivyo, na ndani ya group ambalo nimeandaa magroup mawili, kuna group la verse na kuna group la chorus, ili vitu channel zote hizi ambazo zitakuwa zimebeba sauti za verse zitakuwa zinaafektiwa kivyake na chorus itakuwa inaafektiwa kivyake, kutokana na mara nyingi kwenye verse ameimba sauti moja kama lead, lakini kwenye chorus kuna doubles, kuna harmony, kuna sauti nyingi zimepaniwa left right, so inahitaji treatment tofauti na hii ambayo ni sauti moja kama lead. So baada ya kusikiliza bila effect, kitu cha kwanza ambacho nilikifanya hapa, ngoja ni mute hizi plugins nyingine kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilichokifanya hapa ni niliweka channel EQ. Hii ni stock plugin ya Cubase na kuja na Cubase. So nimekata frequency kuanzia 150 kushuka chini kwa sababu hazihitajiki. By the way, hakuwa na sauti ya bass kiasi hicho, na hii tumeikata kwa ajili ya kuacha space ya vitu kama kiki, bass ambazo vitakaa kwenye beat, na msichana hana sauti, hana low bass, kwa hiyo nimeikata kwa sababu hata hivyo ilikuwa haisikiki, na pengine labda katika kuimba kwake kuna sehemu labda aligonga mic wherever, ukatokea sauti ambayo sio nzuri, inasaidia pia kupunguza pamoja na background. Lakini utaona hapa kwenye mbele yake kidogo nime dip down kama -2 na nime dip tena down kama kwenye 4, kwenye frequency ya 400 nime dip kama -4. Kwa sababu gani? Kama utaisikiliza hii sauti bila hii plugin, wakati anaimba kuna maneno kama P anavyotaja P P P. Kwa hiyo yale maneno yanakuwa yana pop kidogo, kwa hiyo yanasaidia, na kama hautumii pop filter kwenye recording session yako yanaweza kawa makubwa zaidi. By the way, tulikuwa tunatumia pop filter, lakini nikimute plugin utasikia au utajua kitu gani ambacho mimi nakwambia.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
Utasikia kama ni upendo ukipimo. By the way, unatakiwa usikilize kwenye monitor speaker ama kwenye headphone nzuri ambazo zinatumika kufanya mixing na vitu vingine kama hivyo, ili uweze kujua kitu gani ambacho nachokiongelea hapa. Kwa hiyo Ni inapendeza usikilize katika sound ambayo imeshiba. So nikiwasha hii plugin
Kama ni upendo kipimwa, kama ni upendo kipimwa,
utasikia kuna low tone ambayo nimeiondoa na hizo P zimepungua kidogo, ndo sababu ya kuiweka hii channel EQ ni equalizer. Na ikafuata RVox. RVox hii ni plugin kutoka kwenye Wave. Kama una Wave, nafikiri RVox itakuwepo pale ndani. So hii ni compressor na haina attack wala haina release. Hii ni inafanya kazi automatically, ni unacheza tu na kiwango threshold na gate. By the way, hapa nimetumia gate, utaona ni kwa ajili ya kuondoa zile room noise, ku make sure sauti yangu ninachokipata ni sauti tu, sio vitu vingine. Yani ninachotakiwa deal nacho mimi ni sauti, kwa sababu tunarekodi sauti, sio kitu kingine. Na nikai compress kwa ajili hii compressor ni kuchukua maneno ambayo yalikuwa hayasikiki yaweze kusikika, au kwa maana nyingine maneno ambayo yanakuwa kwa sauti ya chini. Ngoja ni tanue hii nani kidogo tupate kuiona. Ukiangalia hapa kwenye sauti kuna utofauti kati ya maneno haya hapa alipoimba na hapa. Utagundua kabisa hapa panakuwa hapana sauti zaidi ya hapa, hata kwa kuangalia tu kwa macho. Kwa hiyo compressor inajaribu kufanya even things out, like kama kubalance ya maneno ya chini yapande kidogo, lakini yale yaliyoko juu yapungue kidogo, ili tuweze kupata consistency kwenye sauti zetu. Okay. Kwa hiyo ndo kazi ya RVox ambayo nimeiweka hapo, na kinachofuata hapa ni kaeka equalizer. Once again hii equalizer ni FabFilter, ni kampuni ya FabFilter, napenda sana kuitumia, ni equalizer nzuri. Na nilichokifanya hapa once again nimekata tena low, kwa sababu actually mwanamke haezi kudominate kwenye low voice, na nimekata zile rooms na nimeiboost kidogo kwenye frequency za high kuanzia 5K na kuendelea, kwa ajili ya kupata ile sweetness, utamu wa ile sauti ili iweze kukaa kwenye beat vizuri tukisikiliza.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa kutoa jibu.
Okay. Ukiona nikimute utapata kuna utofauti kati ya hivyo vitu tunavyoviangalia. Nikimute hii FabFilter
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa kutoa jibu la kiwango cha upendo.
utagundua kwamba inaondoa ile bass kidogo, kama mud, ile sound ino sound muffled mud sound, hiyo sauti ya design hiyo, na kufanya sauti kuwa clear au kuwa live zaidi. Na hutakiwi kumix sauti ukiwa ume solo verse au ama vocal hivi. Hapa nime solo ili uweze kusikia effect vizuri na kwa ukaribu zaidi, hata kama unatumia headphones ndogo uweze kusikia angalau changes kidogo kwa ajili ya kujifunza. Lakini unatakiwa ufanye mambo ukiwa una play nyimbo nzima kabisa,
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo.
ndo utajua ni kiwango kipi sahihi, je uzidishe ama upunguze. Baada ya hapo nikaweka Pultec EQ. Hii ni naipenda pia sana kutumia, na naitumia kwenye vitu vingi, iwe ni kama ni kwenye kick, kwenye vocal, kwenye instrument yoyote, inaongeza some shine na smoothness kwenye kitu chochote kile ambacho utakuwa unatumia. Utaona hapa kwenye high frequency kuanzia 10K kuendelea, nimeboost tena, nimeboost karibia dB 6 au 7 hivi. Ngoja niongeze ili uweze kuisikia.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
Utaona sauti inakuwa very smooth, inakuwa nyepesi nzuri, ina cut through kwenye, kama utakuwa unasikiliza kwenye muziki, kwenye beat, yani inakuwa vizuri. Na hiyo ndo kazi yake kubwa. Hata kama ni kwenye kick unaweza ukatumia kwenye low frequency. Hapa wameweka frequency 100, 60, 30 mpaka 20, nategemea wewe unataka uboost ipi kati ya hizi hapa. Mimi nimeboost 10K. Okay, baada ya hapo ni compressor.
Compressor nimeitumia tena kwa sababu gani? Napenda kutumia compressor mbili mpaka tatu wakati mwingine kwa sababu sitaki kupush plugin moja ifanye kazi nyingi ama kubwa sana. Natumia stages mbalimbali za plugin katika chain yangu ya plugin ili kila plugin ichangie kidogo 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 mpaka kupata leumbo zima kuliko kuforce kitu kimoja kifanye kazi yote. Na hii ni pro tips kutoka kwa maproducer wengi, ndio wanavyofanya hivyo. Na baada ya hii sauti kuna zile, unajua kuna saa mwimbaji kama hivyo wanavyosema anaweza akasogea karibu na mic kama hivi nilivyosogea, ama akarudi mbali akaongea kama hivi ninavyoongea. So au katika kuongea kuna maneno ambayo yanaweza yaka pop up na kuna maneno ambayo yanaweza yakajificha with no reason. Unaweza kukuta msanii anashindwa kuya control. So nimeweka hii na nimeweka fast attack kwa ajili ya ku count ama kuattack yale maneno yote ambayo yanajaribu ku pop ama kutoka nje kidogo. Labda kwa hapa
Vile unatupenda, umekuwa mwema mpaka nashindwa.
utagundua vile utaona compressor inafanya kazi zaidi, na hapo unatupenda, yani kuna baadhi yale yanapokuwa loud kidogo yanakuwa tamed down.
Vile unatupenda, umekuwa mwema mpaka nashindwa.
Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana hiyo compressor. Na by the way, kama kuna nimekuacha ama kuna kitu nataka tuende step by step, especially EQ, kwa sababu gani nakata hizi na nimekata kwa sababu gani, sauti ipi ambayo ni mbaya kwenye frequency, unaweza ukacomment hapo chini pia, na nikaandaa darasa maalum kabisa kwa ajili ya EQ, kwa ajili ya compressor, na ni kwa sababu gani nafanya choice ya hii kitu kwa sauti husika. Then baada ya hapo, unajua umeongeza high mara kibao na umekata low. By the way, unapokata low kwenye kitu chochote kile ni kwamba unaruhusu high kuzidi, yani Twitter mchicha hilo anaita kuongezeka. Aidha kama umeboost pia high ni kwamba unapunguza kiwango cha bass kwenye kitu kingine chochote kile. Sasa hapo umeona tumekata bass, lakini pia tumeboost high kidogo kupata frequency. Kwa hiyo lazima sibilance zita pop up zaidi. Kwa hiyo nimetumia de-esser kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kupop up na frequency ambayo ilikuwa inaleta shida madhara ni kuanzia 8K hapo ndo palikuwa pana shida na nimepa attack kama ukiangalia hapa.
Vile unatupenda, umekuwa mwema mpaka nashindwa.
Especially utaona wanaposema she, T na S, utagundua kwamba na de-esser inafanya kazi zaidi.
Vile unatupenda,
Una tu, angalia tu
vile unatupenda, umekuwa mwema mpaka nashindwa.
pakana shindwa,
Kanashindwa.
utaona compressor inafanya kazi kwa ajili ya kutame hizo sauti hizo S zisizidi. Baada ya hapo nimetumia multiband compressor ambayo ni C4, na hii inaniwezesha mimi kuweza kutreat kila frequency the way ninavyotaka isikike. Kwa hiyo hapa ni kuna low, kuna mid, kuna high mid na mid yenyewe. Kwa hiyo kila frequency nimeitreat kivyake.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa. Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
Nafikiri unaweza uka notice tofauti kati ya nikiizima na nikiiwasha kama unasikiliza kwenye headphone ama kwenye monitor speaker za studio.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
Nikiizima.
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
So comment hapo chini kama unataka kujua jinsi gani ya kutumia multiband compressor, na multiband compressor yoyote iwe ile ni stack plugin ya Cubase yenyewe ama ni stack plugin ya program yoyote ile ambayo, by the way, mfumo huu una apply kwenye program yoyote ile as long as ina rekodi sauti na inatoa option ya kufanya production. Kwa hiyo sio tu Cubase, lakini unaweza ukatumia Adobe Audition, unaweza ukatumia Pro Tools, unaweza ukatumia Logic, unaweza ukatumia programu yoyote ile kwa kufuata chain hii hapa. Cha msingi ni kwamba ujue kila plugin inafanya kazi gani, wakati gani na kwa nini. Baada ya hapo nimetumia Limiter. Hii limiter ni kwa ajili ya kulimit sauti isivuke kiwango fulani, isivuke dB fulani. Utaona hapa nimeset ceiling negative dB 8, yani isizidi hapo, ili niachie nafasi baadaye kwa wakati nakuja kufanya mastering na vitu vingine, isizidi kwenye negative 8. Lakini pia utaona kwenye threshold nimeipunguza kidogo ili nimeishusha kidogo, ili hii unaposhusha threshold ni kwamba unaiboost sauti. Kwa hiyo kama ilikuwa haijasikika sana, haina sauti kiasi hicho, basi nimeiongeza, lakini nimeilimit isizidi dB 8 kutokana na ninavyosikia, na kila sauti ni tofauti ujue. So unapoanza kufanya mix unatakiwa umix ukiwa unasikia,
Kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa.
na utaona hamna attenuation yoyote inayoendelea hapa, inayotokea hapa, bali tuna boost kidogo na tuna limit kama ikitokea kuna sehemu ambapo atakuwa ameenda juu kidogo, kama hapa alipoimba kwa nguvu,
Namna ya kuelezea rehema, neema unazotupa bado tunazichezea.
japokuwa bado haijafanya attenuation, lakini ukutana kuna utofauti kama ni kimute,
Namna ya kuelezea rehema, neema unazotupa.
kuna settle changes kidogo tu sana, na unapotumia vifaa husika utakuwa unasikia zaidi. Kwa hiyo hapo tume limit hiyo ndo kwenye insert plugin ambazo nimezitumia kupata kitu kama hichi. So tuisikilize before after kwanza, au tuanze na before, ilikuwa hivi,
Oh, yeah. Oh,
then after
oh, yeah. Oh,
tukisikiliza na mziki.
oh, yeah. Oh, kama ni upendo kipimwa.
Okay, baada ya hapo tumemaliza kwenye insert mpangilio wa hizo plugin, na kinachofuata sasa hivi tuangalie mpangilio kwenye insert. Insert, hizo ni insert, sorry. Tufuate kwenye send. Send ni FX zile mbalimbali ambazo kama reverb na delay na vitu vingine, na hili ni darasa lingine kabisa kwa ajili ya kutumia hii na kwa sababu gani natumia, lakini kwa haraka haraka kwenye hii sauti tulichokifanya hapa, nimetumia delay, nikatumia reverb na nimetumia pitch shifter, nimetumia short delay tena kwa ajili ya kutengeneza slap delay, nimeweka na doubler na delay pamoja na reverb nimezi side chain. Endapo atakapokuwa anaimba yeye basi zitakuwa chini kidogo, lakini atakapokuwa haimbi zile sehemu ambazo anazoziacha space itarudi na kusikika vizuri. So hili ni darasa lingine kabisa, endelea ku stay tuned hapa na usisahau kusubscribe, bonyeza na like kabisa hapo, twende sawa, si mbaya au siwe? Comment, subscribe, share, community iwe kubwa tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Mr. JU60 Justino. Unaweza ukanifuata kwenye Instagram kama justincukaz, na ukaribisha pia Kuka's Beat iko sawa. Tunapokea kazi za kumix pamoja na kufanya mastering, so unaweza ukafika kwetu tukafanya kazi, hata kama uko popote pale ambapo ulipo duniani, tuna uwezo still wa kufanya kazi na kuendelea kujifunza. Chochote ambacho nimekuacha, comment hapo chini, nitakuisoma na nitakiangalia jinsi gani naweza nikakifanya, au sio? Mpaka tena kwenye video nyingine, tuendelee kuenjoy. Mi naitwa Mr. JU60 Justino, darasa huru hapa.
Oh, yeah. Oh, kama ni upendo kipimwa, hakuna kipimo kitachofaa kutoa jibu la kiwango cha upendo unaonipenda. Nimetafakari yale.